Imekuwa kwa muda fulani sasa since naonyeshwa na kuambiwa juu ya hichi kitu, kwa nianze kukitangaza kwa sababu muda sio rafiki, hatujui ni lini. Roho Mtakatifu bado niko katika kuangalia ni lini ambacho nakiona kinatokea. Lakini this one is international prophecy. Sawa? Sasa nisikize vizuri. Nadhani wiki sasa zimeshapita hizi. Na nisikie jina la aliyekuwa rais wa Marekani. Sawa? Nani anamfahamu? Mnamfahamu? Kwa jina lake limekuwa linapiga kelele sana. Nikitembea nikitafakari katika kwamba napewa jina lake. Naona it's more like an attack. Sawa? That's Donald Trump. Yeye atasema we are guessing. Sawa? Kwa we don't know when. Lakini ndio unapokuja, I believe wapo na prophets wengine wataanza kuongea. Mwingine atasema hiki, mwingine anaona hiki. Kwa hiyo there is an attack, kuna wingu jeusi, there is a dark cloud following him. Sawa? Kuna vingine vya kusema lakini muda wake wa kusema bado. Kwa hiyo nimeanza na hicho tu, ni mention, you just have to know. Pray for this man, Donald Trump. Pray for him. Sawa? Sio kama unanielewa. Kwa hiyo usubiri mpaka siku kije kitokee kitu, alafu ndio uje useme, ah, mtumishi alisemaga. Kwa dark cloud. Naanza na mambo ya kesi kesi taratibu na wameshaanza actually. Utasema kesi kesi kesi, baadaye it will get serious. Kwa kuna dark cloud, something they want something to do something to him. Wanataka kumfanyia kitu. Na wanatumia njia zote mbili, kiroho na kimwili. Kama hujui kule na wenzetu wana utaalamu wa kiroho. Wanatumia kiroho na kimwili. Kwa kanisa likisimama, lakini tungekuwa tunarudi kwenye mizizi yetu kisingekuwa shida. Na nilitoa prophecy, nikatoa unabii. Kuna mtu anaitwa Donald Trump. Yes. Nikasema naona dark, dark cloud. Notice that prophecy. Ile prophecy it's coming to pass. Lazima ije itimie. Donald Trump yuko kwenye surveillance. Unajua Marekani ni watu ambao wana hela. Watu wana hela. Na Marekani Donald Trump ni mtu ambaye ni multi millionaire. Multi millionaire. Kwa hiyo tunajua hafi kwa malaria. Hafi sio anaumwa. Ili hafi lazima kuwe na mpango umesukwa.
Mimi nimekumbushwa. You have to get to know another thing that I'm speaking. Leo tarehe ngapi? Tarehe 6 bado. Listen. Moja ya maeneo ambayo shetani atafanya matukio nilivyosema mwaka 2024 ni Marekani. Na sasa hivi unajua anaingia kwenye uchaguzi. And remember another thing nikukumbushe. Niliongea kuhusu nani? Donald Trump. There is a prophecy 2022, si ndio? Nilizungumza, tunaenda mwishoni, nikazungumza kuhusu Donald Trump kwamba uchaguzi unaokuja he will have an attack. Watamvamia, they are trying all their ways hadi kishirikina. Nadhani Marekani hamna uchawi. They are doing their best kumzima Donald Trump. Kwa sababu sasa hivi ana odds, ni threat serious. Kwa hiyo you will see he's going to go through difficulties. But they will not win. They cannot kill that man. Lakini they will try. Kwa sasa moja ya even Marekani, you will hear in the news. So I have spoken it and it's done. I've spoken it. Kwa nini mnaombea vitu vibaya? We can pray about this. It's there. Kwa hiyo we are just waiting. You'll see it. Okay, tunaendelea. Kwa mlio live mmeshasikia. Let's go. Kwa kama ningekuwa na, it's like Israel, eh? Kama ningekuwa na mtoto sasa hivi najua ni ana umri kuanzia miaka 18 mpaka miaka 29 hapa. Na yuko Marekani, unamjua mwanao kabisa ni mob psychologist. Yaani ni mtu ambaye anapenda mikumbo. Take him out. Mtoe Marekani. It's not the good time. Kwa sababu unaweza kushangaa kwenye news hukutegemea ni yeye. Kaa convinced kaingia kwenye gang ambayo hukutegemea. Itakuwa surprise. It will be like a shock. You just hear, ah, this person ndo huyu kafanya mass shooting. You are surprised. Ndo hawa wameingia kwenye ugomvi. You are surprised. Kwa hiyo it's good kama una mtu unanisikia una mtoto kule, fanya follow up nzuri kujua. Otherwise mtoe kipindi hasa kinaelekea cha wiki kinaelekea uchaguzi hiki. Mtoe. Sababu a lot will happen. Youth, vijana watatumika sana. You've heard it, you'll see it. Let's go.
And I will read this on in full because obviously this is the first time that we are now hearing from the former president himself since this incident at his rally in Butler. He says, "I want to thank the United States Secret Service and all of law enforcement for their rapid response on the shooting that just took place in Butler, Pennsylvania. Most importantly," the former president continues, there are some significant questions that are being answered now from the former president here as to what happened, as to how he's doing, as to his state of mind, and again, significant in that he is describing in rather vivid detail the moment when he says that bullet went through his ear. He heard the whizzing sound. You're seeing some of these images now, including some that are being circulated by his allies with the former president, his fist raised in the air. He said he felt the bullet ripping through the skin with a lot of bleeding taking place. What we don't know now is where the president, the former president, is headed next. We understand that he is obviously getting treated at that local medical facility.